Mpendwa mtazamaji, nakukaribisha katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 22 ya mwezi wa tatu. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 31 hadi ya 42. Inazungumza juu ya Yesu ambaye Wayahudi wanataka kumuua. Na baadaye sasa yanaibuka makundi mawili. Kundi la kwanza ni la Wayahudi ambao aliwatendea mambo mengi sana. Aliwaponya wagonjwa wao, aliwafufua wafu. Kwa ufupi, alifanya kazi kubwa nzuri kwao. Na kundi la pili la watu ambao walikuwa wanaishi ng'ambo ya Yordani. Watu hawa lilikuwa ni lile kundi ambalo waliishi na Yohane Mbatizaji. Nyakati Yohane Mbatizaji anaishi, wale watu walimshuhudia Yohane Mbatizaji akihubiri juu ya ubatizo wa toba, watu watubu, watu watubu. Kwa hiyo watu walikuwa wanaishi ng'ambo ya Yordani, asilimia kubwa ambao walikuwa wamemsikia Yohana Mbatizaji walikuwa ni watu wa toba sana katika maisha yao. Na watu ambao walikuwa wanaishi upande huu wa Uyahudi na Galilaya ambako Yesu alikuwa anaishi ni wale ambao walifaidi sana katika swala zima la matunda ya utume wa Yesu. Katika makundi haya, hao waliofaidika na kazi za Yesu hawakuwa na imani kwanza kwa Yesu mwenyewe, hawakuwa ni watu wa toba, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanataka majina yao tu yaweze kuwa makubwa. Kitendo cha Yesu kufanya kazi kubwa ikaonekana kwamba anachukua nafasi zao. Ng'ambo ya Yordani walikuwa ni watu wa toba, wanyenyekevu, na walikuwa wanawapokea watu. Katika maisha unaweza ukafanya mambo makubwa katika jamii, kwa ndugu zako na kwa watu wengine, ukawasaidia sana katika changamoto zao za magonjwa, vifo, hadi njaa wakawalisha. Watu hawa siku moja wataokota mawe wakupige, wakuue. Watakuwa ni watu ambao hawana imani na wewe. Ndio kundi kubwa sana watakusema. Mipango yote ya kuweza kukuangamiza itafanyika kwa hawa. Na kundi la pili ambao hawasikiki sana ng'ambo ya Yordan, wanafunzi wa Yohane Mbatizaji katika hali ya uchache. Hawa ambao ni watu wa toba ni watu ambao huwa wanapokea, mioyo yao ina Mungu, wana huruma. Tunaingia katika wiki kuu. Chagua uingie katika kundi la wanafunzi wa Yohane Mbatizaji, watu wa toba, wanyenyekevu, waliompokea Yesu aliyekuwa amekataliwa huku kwa Wayahudi, au ubakie katika swala zima la wale watu ambao wanataka mafanikio, wanataka majina yao makubwa, wanataka sifa, alafu baadaye wanapanga kuja kukuangamiza. Ninakutakia tafakari hii ingie ndani mwako, uweze kuwa mtu wa toba, uweze kumpokea Yesu ndani ya moyo wako, afanye makazi kwako, akae kwako, atakuinua. Usiwe katika ile kundi la Wayahudi ambao hawakumwamini Yesu na walitaka kuweza kumuua. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.